Akizungumza kwenye tonamenti ilizozileta pamoja vilabu sita kutoka eneo bunge la Msambweni, Ali Masemo, afisa kamati ya michezo kutoka kampuni ya uchimbaji madini ya Base Titanium, amesema wageni hao wanakagua hali ya michezo nchini. Masemo ameeleza kuwa kutokana na kampuni hiyo kuwekeza kwenye michezo mbalimbali, ndiposa maskauti hao wakawatembelea kujionea vipaji hivyo.
Kwa sababu sisi tumekuwa katika shughuli hizi kwa muda sasa, wameona ni pahali pazuri pa kushirikiana nasi na tumeanza hizo harakati takriban mwezi sasa, na leo na kesho ni siku ambazo kwamba watapata nafasi kuona talanta za vijana wetu, na hayo ndio malengo ambayo kwamba sisi tumekuwa nayo kwa kipindi cha miaka 3 au 4 tangu tuanze shughuli hizi.
Afisa huyo wa michezo ameeleza kuwa uwepo wa maskauti hao utawatia motisha vijana na kuweza kuangaziwa kimataifa. Kauli yake ikiungwa mkono na mkurugenzi mkuu mshirikishi Irene Peter hapa nchini. Ushirikiano wa Kenya na taifa la Ujerumani utaimarisha vipaji vya michezo na kupata fursa taifa hilo.
Mchezo wa mpira wa miguu sehemu ya South Coast ni mchezo ambao kwamba unatamani, vipaji vimegundulika, na tuna imani kwamba miaka 10 ijayo, miaka 15 na 20 tutakuwa majina ya watoto wetu yakisikika katika zile nchi za Ulaya.
Partnership that we have in Germany, where we want to take the youth to Germany to nurture the talents and to do a student exchange program.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa FKF Kwale Hamisi Mwakoja amesema kupitia ufadhili huo vijana wa Kwale watanufaika pakubwa.
Hii imekuwa ni tunu kwetu kwa sababu shirika la Base Titanium limekuwa ni kielelezo kwa mashirika mengine yote hapa Kwale katika masuala ya kuwekeza kwenye soka, na tunaamini ya kwamba kwa juhudi zao hazitaenda bila kujulikana, bali vijana wa Kwale kwa jumla.
Base Titanium Football Committee, we purposely engage to ensure that girls are also participating in our football activities. Na ndio maana leo tumealika timu za wasichana wa participate kwa hii showcase.
Aidha, wakufunzi wa timu hizo wakisema ni nafasi adimu kwa wachezaji wao kuonyesha vipaji vyao. Vilevile wakitoa changamoto kwa serikali ya kaunti ya Kwale kuunga mkono juhudi za wakufunzi na vilabu vyao.
Ni furaha sana, si kwa club bali mpaka kwa wachezaji, sababu pia kuonekana kwa watu na watu mbalimbali, na kama huyo kocha amefika pia ni vizuri sana, kwa sababu tunaamini ya kwamba kuna vipaji ambavyo vinaweza kuonekana na vinaweza kufika mbali kulingana na malengo yake alionayo.
Macoaches tulikuwa trained na ujuzi wenye tuliupata inapaswa sisi tufikishe huku chini kwenye hizi timu zetu. Sasa kama msukumo wa hiyo serikali ni ile tu kututafutia hizo ligi za watoto ziwe nyingi mtaani, competition I mean.